Mtazamaji wa Vave Media, mimi na wewe leo nataka tufanye upembuzi kidogo na tukubaliane, tushauriane nini kifanyike kama ni shabiki wa klabu ya Simba, kwani wamekuwa wakinyanyasika misimu minne mfululizo. Klabu ya Young Africans wamebeba kombe la ligi kuu Tanzania bara na kujenga ufalme sasa kwamba wao ndo wababe baada ya kuwanyanyasa sana klabu ya Simba mara tano mfululizo katika dabi zote ambazo wamekutana. Simba jambulia hata sare zote kachezea kichapo. Unakumbuka zile goli tano ambazo Simba alifungwa na kocha Miguel Gamondi wakati ule Pacome Zozo ndo wa moto. Bwana, hamna kipindi ambacho mashabiki wa Simba kila mwaka wanapitia kipindi kigumu, lakini kipindi chote hicho at least katika msimu uliopita angalau kidogo naweza kusema kwamba walitoka na mafanikio baada ya kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Lakini tujiulize, je, Simba walistahili kweli kulikosa kombe la shirikisho likiwa kabisa liko pale visiwani Zanzibar na kushindwa kulibeba kombe ile mbele ya RS Berkane ambao hawakuonekana kama na madhara makubwa sana kwa klabu ya Simba? Sasa leo karibu tuchambue mmoja baada ya mwingine, eneo moja baada ya jingine, tujue nini hasa shida ya klabu ya Simba, nini kifanyike, usajili gani ufanyike, maeneo gani ya kuongeza nguvu zaidi ili Simba iwe na timu strong zaidi, ili Simba iwe na kikosi bora zaidi kuelekea msimu mpya wa mashindano 2025 2026. Sasa moja kwa moja tuanzie katika nafasi ya goalkeeping, kwa magolikipa wa klabu ya Simba. Simba ndio klabu ambayo walikuwa na magolikipa wengi sana wote katika msimu huu. Kumbuke kwamba Simba alikuwa na magolikipa wanne. Hapo nimesijamweka Ayubu Lakred, wanne ambao at least kwenye msimu huu walionekana. Walikuwa na Moussa Pimpin Kamara, lakini walikuwa na Aishi Salum Manula, wakawa na Abeli, lakini pia wakawa na golikipa mwingine Ali Salim. Hao ni magolikipa wanne ambao wanafahamika, lakini pia walikuwa naye ndo kama nilivyosema hapo nyuma kwamba Ayubu Lakred ambaye walimweka kama akiba, wakiendelea kumwangalia bwana aliumia na Simba bado ana mkataba naye. Wakati wameenda pre-season, kocha Fadlu Davids akaomba asajiliwe golikipa mwingine mpya ambaye atakuwa akitumika katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na michuano mingine mikubwa ambayo klabu ya Simba inashiriki. Lakini tuzungumzie sasa kwa mabeki wa kati katika klabu ya Simba. Tuanzie kwenye ukuta kwanza. Mwenyewe Ahmed Ally, semaji la klabu ya Simba, alikuwa anauita kwamba ule ni ukuta wa Yeriko. Klabu ya Simba katika huo upande walikuwa na mabeki wanne au vipi? Lakini ambao walikuwa wanaonekana sana ni mabeki watatu. Nazungumzia Che Malone, nazungumzia Chamou Karaboue, namzungumzia pia ni Abdulrazak Hamza, lakini pia Hussein Kazi pia, sorry, yeye anacheza katika hiyo nafasi vizuri kabisa, lakini kwa msimu huu hajapata nafasi sana Hussein Kazi kucheza katika nafasi hiyo. Hao ni mabeki wanne ambao klabu ya Simba walikuwa nao, na ulikuwa ukiona tu kwamba kati ya hao watatu akiumia mmoja, kuna kipindi aliumiaga Che Malone, tukaona kati ya Chamu pamoja na Abdulrazak wakawa wanacheza wamefit kwa pamoja, wakawa wameelewana na mambo mengine yakawa yanaendelea. Lakini Che Malone baada ya kurudi, Abdulrazak Hamza naye akawa kaumia, lakini changamoto ikawa Che Malone akawa na makosa mengi sana ambayo alikuwa anayafanya yakawa yanaigharimu klabu ya Simba. Sasa katika msimu huu ambao Simba wanaenda, inabidi waingie tena sokoni. Kuna kipindi msimu uliopita walimtambulisha Lameck Lawi kutoka pale Coastal Union, lakini dili hilo likashindikana. Lakini cha kushangaza tumeona picha za Lameck Lawi akitambulishwa katika klabu ya Azam FC kama mchezaji wao mpya kwa msimu wa 2025 2026. Yuko pale katika viunga vya Chamazi Complex. Sasa klabu ya Simba inabidi irudi tena sokoni, at least kutafuta mabeki wengine wakati wawili ambao watakuja kusaidiana na Che Malone kama atabaki, Chamou Karaboue kama atabaki pia, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujajua wachezaji gani ambao Simba watawaacha, lakini tushaona kuna mchezaji tu mmoja ambaye ametangaza kuondoka katika klabu ya Simba, mwenyewe katangaza kuondoka Fabrice Luamba Ngoma. So hatujajua wengine ambao wamepewa thank you lini wataanza kutangazwa kwamba bwana hawa na hawa na hawa tunawapunguza katika klabu yetu. So wanahitaji mabeki wengine at least wawili watakaokuja kusaidiana na wakina Che Malone, wakina Chamou Karaboue, wakina Abdurazak Hamza, mabeki wale strong kabisa ambao watakuwa hata kama wanatoka hapa ndani ya Tanzania, na especially kwa mabeki, wakitaka mabeki wazuri sio mbaya wakavuka maji Zanzibar tu hapo, waga wanatoa mabeki wazuri sana Zanzibar kwenye mabeki na viungo ni the best. Hata kwa magolikipa pia wanakuwa mabest sana katika swala zima la magolikipa. So Simba wanahitaji kuboresha zaidi katika eneo lao la mabeki wa katikati, kwani ni eneo ambalo limekuwa likipitika kwa urahisi. Kama unakumbuka, angalia goli ambalo alifungwa Simba na Yanga katika ile dabi ya Kariakoo ya Juni 25. Uliona ile pasi ambayo Mzize aliianzisha ile move, alafu anatoka Mzize mpaka anaenda kuipokea kutoka kwa Pacome Zouzoua, anawafunga goli la pili. Ilikuwa inaonyesha kabisa kuna udhaifu mkubwa wa mabeki wakati, kwamba hakuna beki ambaye alikuwa anamfanyia marking Mzize mpaka anawapita katikati yao na anaenda na score goal very easy, si unaelewa? Lakini upande mwingine ambao unatakiwa ufanyiwe maboresho ni upande wa Shomari Kapombe, beki namba 2. Tuliona walileta mabeki ambaye walimuongeza Duchu katika huo upande pamoja na Kelvin Kijili pia anacheza katika hiyo nafasi ambayo anacheza Shomari Kapombe, lakini hao wote wameonekana hawapati nafasi kubwa katika kikosi cha Simba, so wanahitaji waongeze mtu mwingine strong katika hiyo nafasi ambaye atakuwa ni winga mzuri sana. Kuna mchezaji yule ambaye yuko Singida Black Stars, at least kama Simba wakiingia sokoni wakamtafuta mbadala kama yule jamaa anaitwa Ande Kofi. Jamaa huwa ana overlap sana, huwa anapanda, anashuka, anakaba, ana kila kitu ambacho beki namba 2 anatakiwa awe nacho. So klabu ya Simba wanamhitaji mtu kama yule ambaye anakuja kusaidiana na Shomari Kapombe. Shomari age imeenda, katumika sana katika mechi nyingi sana. Kuna muda unamuona ni fatigue, kama ukikumbuka katika ile mechi ya dabi ulikuwa unaona kabisa Pacome anampita sana kwa sababu ya uchovu ambao umeingia katika mwili wake. So anahitajika mtu ambaye atamsaidia Shomari Kapombe kama beki namba 2. Lakini turudi katika upande pia wa msaidizi wake. Nazungumzia winga mwingine tena upande wa kushoto huko, beki wa kushoto. Namzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior mwenyewe wanapenda itu Zimbwe. Zimbwe Junior pia amekuwa akitumika katika mechi nyingi sana. Kuna muda naye pia unamuona kuna uchovu unamuingia Zimbwe Junior na anahitaji msaada. At least Zimbwe tulikuwa tunamuona Valentin Nouma alikuwa akiingia baadhi ya game akimsaidia, lakini bado kuna vitu ambavyo hawezi kukuofa tofauti na akikaa mwenyewe Zimbwe Junior katika ule upande. Tulisa kwa viungo wakabaji kwa klabu ya Simba. Tumekuwa tukimuona msimu huu wamemchukua hiyo Kagoma. Kagoma kafanya vizuri sana. Shida ya changamoto nyingine pia ambayo inakuja, mchezaji ambaye at least alikuwa anatarajiwa kufanya makubwa sana. Of course mimi nilimuona huyu jamaa kwenye ile mechi ya Simba Day. Nikasema this is the best player ambaye sijai kumuona. Anaitwa Deborah Fernandez Mavambo. Bwana, huyu jamaa alikuwa na kiwango bora sana mwanzoni mwa msimu na kila game alikuwa akicheza. Yaani unakuta Kagoma alikuwa anasubiri, alafu huyu mshikaji Deborah Fernandez Mavambo anaanza. Lakini sijui nini kimetokea, labda kuna mambo nje ya uwanja ambayo yanamsumbua mshikaji, kiwango kikaanza kudrop na Kagoma aka take over, akawa anacheza sana Kagoma. Combination yake na Ngoma ikawa the best. Kagoma Ngoma, bonge moja la combination. Lakini changamoto pia ikawa anakuja mbadala, akitoka Ngoma nani anacheza, akitoka Kagoma nani anacheza. Unaona kabisa tofauti ambayo akiingia kina Okejepha, akiingia kina Kagoma, unaona kabisa kuna utofauti ambao upo tofauti na wakiwa wakicheza at least ya wakina Ngoma na Kagoma pale wakisaidiana na Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua naye, hiyo ni changamoto nyingine. Kuna muda tulikuwa tunambebesha matumaini makubwa ambayo yeye mwenyewe kuna muda alikuwa anatuambia jamani, mimi mtaniua, haya majukumu mimi kwangu hapana. Yaani mimi siyawezi kabisa. Hebu mtafuteni mtu ambaye atakuwa anahangaika nayo. Ulikuwa unaona kabisa ni majukumu yanamuelemea kabisa kabisa. Jean Charles Ahoua kuna game ambazo ilibidi yeye ndo aziamue, lakini unaona humuoni kabisa. Kwenye dabi ya Kariakoo hizi ni mechi kubwa ndo kabisa kabisa. Unamuona kwenye foul tu kidogo kapiga, yani hizo, yani humuoni kama ni mtu ambaye dakika zote anapambana na ana fight kwa ajili ya timu, kama namba 10 anaibeba timu mgongoni. Ndio maana kuna kipindi mashabiki wengi sana wa Simba walitamani kumuona Feisal Salum Abdallah Feitoto akicheza katika klabu ya Simba. Sasa Simba wanatakiwa warudi sokoni, wamtafute mbadala wa Jean Charles Ahoua, at least mtu ambaye atakuwa na ile kariba, kwani mtu ambaye alimletea pale alikuwa ni Awesu Awesu. Awesu Awesu naye nishati ishaanza kupungua mwilini, katumika sana, akacheza game nyingi tumemwona. Kwa hiyo changamoto ikawa anaweza akaingia lakini asikupe kitu kipya. Twende kwenye mawinga.
Tuanze na nani? Tuanze na Kibu Dennis Prosper. Msimu huu haukuwa msimu mzuri sana kwa Kibu Dennis kabisa, yani hata goli 6 sidhani kama kafikisha. Mbaya sana kwa Kibu Dennis. Ujio wa Mpanzu ndo ukaja kuharibu kila kitu, kwani mara nyingi amekuwa akitokea benchi Mpanzu anaanza, lakini katika game ambazo pia anaanza unaona kabisa ana potential kubwa sana kwa club. Uone support yake kubwa sana kwa club, akipambana kufight kwa ajili ya team. So kocha amekuwa amtumii mara kwa mara, mara nyingi amekuwa akimweka bench. Kwa hiyo kocha Fadlu aliamua winga zake aende na Mpanzu, lakini winga aende na Budo. At least Budo na Kibu Dennis wanaweza kuwa wanabadilishana. Lakini mbadala ni nani katika hii nafasi? Bwana, ulikuwa kuna Ladack Juma Chasambi. Mwanzoni kocha alimwamini sana na kumpa nafasi kubwa sana. Lakini kosa ambalo kama nalikumbuka lile la bonge la kamshuti, akamfunga kocha golikipa wake Pimpin Musa Kamara. Na hisi kocha akasema hapa huyu atakuja kunisumbua. Akawa anapoteza imani kwa kocha tena, akawa anakaa sana benchi, anapoteza hiyo nafasi. Sasa Simba inabidi watafute at least winga wengine ambao watakuwa na vitu vingi, watakuwa wanaisaidia club, watakuwa wanapambana, wanashuka kuja kukaba. Tunaona kama Budo ni mzuri kwenye kushambulia, lakini sio mzuri sana kwenye kukaba. Utamuona anashambulia, hata Mpanzu pia ni mzuri kwenye kushambulia, lakini sio mzuri kurudi nyuma kuja kusaidia kwenye kukaba, tofauti na wachezaji wengine. So pia hiyo ni nafasi ambayo klabu ya Simba inatakiwa ifanyie kazi sana kwenye usajili huu, walete at least mtu mmoja mmoja huku akiwapunguza wengine. Mtu kama Budo pia sidhani kama Simba wanamhitaji sana, hata ukimpunguza hana impact ya moja kwa moja ambayo itaonekana katika klabu hiyo ya Simba. Twende sasa kwa washambuliaji wa kati. Bwana, klabu ya Simba kwa washambuliaji wa kati bwana. Wengi tulimpa matumaini makubwa sana Mukwala, Steven Desse Mukwala, tukiamini kwamba hili ndo striker refu kuliko goli. Bwana, yani yule aliluki mwanangu linafanya tu wa, lakini kuna namna ulikuwa unamuona Mukwala at least kidogo ana kitu ambacho anaweza akakuonesha, lakini baada ya kocha kumuona katika baadhi ya game akaona